Mange Kimambi awashushia povu zito wale wote ambao wamekuwa wakimsema na kumwambia kwamba kazi yako ni kuwasema tu watu, kazi yako ni kuwananga watu, kazi yako ni kuwa bize na udaku huku ukimsahau binti yako na kutompa malezi yoyote ama matunzo yoyote na kutomsapoti kwa chochote mpaka mtoto anamaliza shule, anamaliza form 6, anaelekea chuo, na matokeo yake amekuja kukuaibisha na kumpa credit mama mwingine kabisa. Yaani kwamba wewe kakutoa. Na hata ukienda kwenye Instagram page ya mtoto wa Mange ambaye anaitwa Cassandra, mtoto wa kwanza, hakuna hata posti moja ya mama yake. Yupo baba yake, yuko yeye binafsi pamoja na huyo mama ambaye alikuwa naye kwa kipindi ambacho yuko kule UK kutokana na sababu mbili tatu ambazo nitakuelezea hapa. Sasa mambo yamekuwa mazito na hayo yote ameyaibua mtoto wa Mange Kimambi siku moja iliyopita mara baada tu ya kuposti picha akiwa yeye huyo Cassandra pamoja na mama ambaye amemshukuru sana. Si mama ambaye ni Mange Kimambi, si mama yake mzazi na wala si ndugu yake, ila ni mama ambaye alienda katika kituo fulani mara tu baada ya mambo kadha wa kadha kumtokea na akakutana na huyo mama ambaye amemlea vizuri na kumsaidia kumfanikisha katika safari yake ya mafanikio mpaka kufikia hapo sasa hivi. Unafahamu, mtu unapovuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wale ambao walikusaidia kukushika mkono ni watu ambao unatakiwa kuwashukuru sana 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 kwa uwepo wao katika maisha yako kukufikisha hapo ulipo. Sasa ndicho ambacho alikifanya Cassandra kupitia Instagram page yake. Akaandika na kumpa, yani na kumshukuru sana huyo mama, kumwambia kwamba yani I'm nothing without you. Sasa watu wakamwambia Cassandra, mbona mama yako haumshukuru kwa chochote wakati yeye huwa anajipa sana credit kwamba bila wewe sijui nini na nini. Wakati Mange Kimambi sasa hapa amekuja kutoa povu na kutuonyesha namna ambavyo siku Cassandra ametuma matokeo yake ya form 6 kuwa the best, yani kuwa best, yani kuwa mwanafunzi ambaye amefanya vizuri zaidi kupata division 1 katika matokeo yake ya form 6. Credit zote hakujipa yeye, alimpa baba yake mzazi, kwa maana kwamba yeye Mange hakuwa miongoni mwa watu ambao wamemlea huyo mtoto. Yani mtoto kwa kuwa alimzaa kipindi ambacho yuko mdogo, yani tuseme ana umri mdogo na yuko kwao, kwa familia yake Mange haikuweza kuyavumilia haya, na matokeo yake mtoto huyo akasafirishwa, hakuweza kuishi naye na kadhalika. Kwa ndo hivyo mambo mengi sana wameyapitia, hakuwa na maelewano vizuri na huyo mtoto, na ndio maana hata mtoto pia hakuweza kuwa na ushirikiano naye. Lakini kuna kipindi mambo yalikaa sawa, mtoto akamcheki mama mara tu baada ya kukutana na mazingira magumu huko UK alipoenda kwa baba yake. Sasa huyo mtoto bana, katika posti hiyo hapo ambayo amemshukuru huyo mama ambaye si Mange Kimambi, ndio iliyozua mjadala kumwambia sasa Mange kumbe yuko bize tu kule na udaku, alafu mtoto wake wa kumzaa hamuangalii, ona sasa anampa credit mtu mwingine. Ngoja nianze hapa sasa. Kuna hii posti ambayo Mange aliposti siku za hivi karibuni akielezea mashindano ya wale wanaotembea na viti vya walemavu, yani mamisi, yani tuseme kunaanzishwa mashindano ya wale ambao wanatembea, wale ambao walemavu wanaotembelea vile viti, vile vigari vyao. Sasa kuna mmoja alicomment akamwambia Mange, umeona posti ya mwanao alivyokuaibisha kule, yaani anampa credit mtu mwingine kabisa, na wewe ulikuwa busy ukijisifia mwanao mzazi kakupiga na kitu kizito cha ajabu cha uso, malipo ni hapa hapa duniani, aibu jamani. Kwa kuja kumwambia Mange kwamba unaona mtoto wako kule alivyokuaibisha, yaani baada ya kufeel proud kwamba wewe ni mama yake umesababisha fikia hapo alipo, matokeo yake yamempa credit mtu mwingine kabisa. Ama ana, yani tuseme yuko anamshukuru mtu mwingine apart from you. Na Mange pia wanamwambia ulikuwa busy ukijisifia, yani kwamba mwanangu sijui nini. Sasa Mange akacheka sana, akasema inabidi sasa niongelee mambo yangu kwa sababu nimekuwa sana naongelea mambo ya watu. Sasa pale inapobidi inabidi na yangu nifanye nini, niajibu. Kwa hiyo mtu ali comment hapo kutokana na kile ambacho alikiona kwenye page ya huyu mtoto akimposti mama mwingine na kuwa na furaha naye. Na ngoja nikusomee kitu ambacho ameandika. Aliandika huyu Cassandra ambaye ni mtoto wa Mange. Aliandika, where would I be without you? Yani ni wapi ningekuwa bila wewe? I'm so thankful for your life and everything that you do. You mean more to me than men will ever know. Yani hapa yote aliyoyaandika kwa Kiingereza by the way, lakini yote katika kumshukuru huyu mama kwamba yani ningekuwa wapi pasipo na yani pasipokuwa na wewe, kwamba na sasa hivi nimemaliza masomo yangu ya form 6, nimefanya vizuri na hatimaye naelekea chuoni katika kile chuo ambacho nimekichagua kwa ajili ya kupata degree yangu. Ko amemshukuru sana, you are an absolute blessing to my life and I'm grateful to God that I have you ma. Amemuita huyu mama na anamuita mama kwa sababu amekuwa naye kipindi chote. Sasa ni kwa nini anamuita huyu mama? Kwa nini asiwe Mange Kimambi ambaye ni mama yake wa kumzaa? Sasa turudi hapa. Mange Kimambi mara tu baada ya kuambiwa hiko kutokana na kule mtoto wake aliposti na aki feel happy blessed kuwa na mama yule mwingine apart from Mange Kimambi. Mange sasa kaamua kueleza na kutoa story nzima ili watu wajue kwamba iko kitu ambacho mnakizungumza hamujui ukweli wake, kwamba life story yangu mimi na huyo mtoto ilikuwaje mpaka kufikia hapo. Na amekiri kwamba hakuwahi kujisifia kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao wamesababisha mtoto wake afikie hapo alipo. Yaani kwamba kwa habari ya masomo kwamba amemlipia ada manini, ila credit aliwahi kuzitoa kwa baba yake, na hiyo post hata mimi pia naikumbuka. Kuna siku aliposti mara tu baada ya huyo mtoto kufaulu vizuri akisema anafurahi sana mtoto wake kuwa yani the best, kapata division 1 na kadhalika, na akasema kabisa kwamba credit anampelekea baba yake mzazi kwa sababu ndiye alifight sana katika kuhakikisha huyo mtoto anakuwa hivi. Hakuweza kumpost huyo mama kwa sababu kwa upande mwingine si vizuri, unaona. Kwa yeye alichokifanya hapa, aliandika part 1. Kwa wale mnaoongelea sana, I mean, kwa vile naongeleaga sana mambo ya watu inabidi na yangu ni ajibu, akacheka. Although sioni cha kujibu hapa, rudini posti za nyuma. Sijawahi kuchukua credit kwa mwanangu kuingia chuo kikuu. Credit yote nilimpa baba yake na niliandika vizuri sana. Na kama mnakumbuka nilisema huyu mtoto kapitia mambo mengi mno hamwezi kuelewa. Sikutaka kuongelea situation ya mtoto wangu sababu ya privacy yake, ila kwa vile leo ameposti nitawapa explanation why kamshukuru mama MC Kenzi, yani mama Kenzo. Yani yule ni mama, ni step mother, kama step mother. Kwa wale wanaonijua majuzi, sikuwahi kuishi na binti yangu tokea ana 3 months kwa sababu za kifamilia. Ikiwa kwamba baba yangu hakutaka kusikia, nimekuja kuishi na binti baada ya kuolewa. I mean, nimekuja kuishi na binti baada ya kuolewa na akaja kuishi na mimi Marekani. She became a teenager, tukawa tuna bad head a lot. Na baba yake was not helping making the situation better. Akawa anampa mtoto a way out of not dealing with me, kwamba arudi UK. Yaani kwamba mtoto akawa ana option, nikigombana naye sitaki afanye hiki au kile, anasema anataka kurudi kwa baba yake London, na baba yake anamjaza kichwa, ndio rudi UK kama mama yako anakuzingua. Nikagombana na baba yake mno, ila at the end of the day baba na mtoto ameshikilia mtoto arudi UK. Nililia kama mtoto, ila mwisho wa siku nilimpandisha ndege in 2016 nikamrudisha kwa babake. Mtoto kafika kwa babake, hatuongei. Mimi nikachile nikasema mtoto ni wangu, nimemnya mwenyewe, ila siku siwezi kumdondokea mtoto. One day atakuwa she realize vitu nilivyokuwa na vikataa was for her own good. Moja ya hivyo vitu ilikuwa to become a singer. I didn't want her, I mean, to hear nothing about that. Long story short, mtoto kafika UK, kumbe baba mtu hana uwezo wa kuishi naye. Kumbe mtoto anaenda kuishi na baba na dada wa baba yake. Mimi wamenificha, maana walijua nisingempandisha ndege kama ningejua anaenda kwa ndugu. Baada ya muda mfupi mtoto akagombana na shangazi yake. Shangazi yake ana kick out of her house. Akam kick out of her house. Mtoto siku moja akatoka shule, hana pa kwenda kulala. Shangazi hamtaki nyumbani, baba yake karudi TZ. Mtoto akaingizwa kwenye system ya foster care ya UK. Hapo mimi sijui hili wala lile, maana mtoto siongei naye toka kaondoka. One day mtoto kanitafuta, "Mom, I miss you." Uwi, I cried that day, maana nilikuwa nimekamisi, ila kumwangukia mtoto nimemzaa, ila kumwangukia mtoto nimemzaa. Akaishia hapo katika hii caption yake ya kwanza, akielezea namna ambavyo, yani tuseme akielezea situation nzima ilivyokuwa, ili watu Kabla ya kumlaumu kwamba ni kwa nini mtoto amempa credit mama mwingine na si mama yake mzazi katika malezi yake ama katika safari yake ya mafanikio ya kusoma kumaliza 6 na hatimaye kwenda university kwa masomo ya degree. Kwa hapa ameeleza namna ambavyo alivyokuwa na changamoto, alivyokuwa na utofauti juu ya huyu mtoto pamoja na baba yake mzazi wa huyu mtoto, ikapelekea mtoto akaenda UK. Kufika kule akapata shida tena, hakuweza kuishi na babake, babake hakuwa na uwezo wa kuishi naye, akampeleka kwa shangazi yake, wakawa na tofauti. Mtoto imefikia siku ametoka shule hana pa kwenda kulala, akaenda kule kwenye hivyo sehemu ambazo unafahamu kuna zile sehemu ambazo system ya foster care ya UK, kwamba akajiingiza kule, akaingizwa kule, akapata walezi wengine na kadhalika. Sasa kuna wale wengine sasa akaendelea kuposti Mange Kimambi, I mean, ile posti ambayo siku mtoto amemtumia matokeo yake ya form 6. Na hii posti aliposti hapa kupitia Instagram page yake, ila tu ngoja nikusomee kitu ambacho alikiandika, then nitakusomea part 2 yake alivyoielezea hiyo posti. Akasema, guys, my baby girl just got her A result and it is all A's, yani kwa maana kwamba division 1. Akasema hii kibongobongo ndo division 1. We am so proud, super proud. Akaandika, jamani angalieni faster faster, Boke ataninunia nimeposti. Ui, leo atanisamee mama yake na raha sana. All credit. Hapa sasa ndo alipoelezea kwamba credit zote hastahili kuchukua yeye kwa sababu hana alichokifanya kwa huyo mtoto mpaka kufikia hapo. Akaandika, all credit should go to her hard headed father. Sina nilichofanya mpaka huyu mtoto kafika hapa zaidi ya kutaka kummeza akiniletea matokeo ya chini ya A wakati anakaa huku. Kusema kweli babake amefanya kazi kubwa. He is not perfect, na bado namlaumu kwa kumfanya mtoto aondoke Marekani, ila katika mababa duniani Frankie Mgoyo ni baba. I hope one day Kenzo na Ken watafata nyayo za dada yao. Guys, Cassandra is the best doctor in the world. Nikiwaambia leo yapitia huyu mtoto mpaka sasa yuko hapa na bado anajaribu kumaintain a close relationship na mama yake ambaye hakumlea. Yaani ni kama historia imejirudia, kilichotokea kwangu mimi na mama yangu mzazi ndo kimetokea kwangu na firstborn wangu. Siku moja nikifurahi nitawapeni historia yangu ya mimba ya huyu mtoto, nikitimliwa home, kurudi home, kurudi chuo, etc. Guys, muombeeni binti yangu aanze chuo kikuu salama na amalize salama. Asante Mungu kwa kunilindia huyu binti. Sisi tuliozaa watoto wa kike huwa hatuna amani hadi mtoto amalize chuo kikuu ndo mzazi unahema. By the way, Kenzo na Boke wamerithi akili zangu za shule. Nasubiria Ken aanze la pili next month nijue kama naye karithi akili zangu za darasani au la. Nimetuma picha zake za wakati yuko Marekani, nao ana miaka 19, anaishi UK. Unaona? Yani uko London, anaishi uko London. Kwa hiyo hapa alichokimaanisha ni kwamba aliposti picha za mtoto wake, by the way, watu wakasema ah, kumbe Mange una binti mkubwa kiasi hiki. Hata mimi siku ile nilikuwa surprised kwa sababu Mange nimeanza kumfuatilia siku za hivi karibuni. Kwa wale ambao wamekuwa wakimjua siku za hivi karibuni ndo wamekuwa waki blame sana kwamba yani kumbe Mange hivyo hivyo hivyo. Na hapa credit zote alizipeleka kwa baba yake, japokuwa anasema si perfect, lakini kwa hatua hii hapa ama kwa kitu ambacho amekifanya, basi amediriki kusema kwamba huyu baba yani ni baba la mababa katika mababa duniani, basi hata huyu baba wa Cassandra ni baba. Kwa hiyo hapa katika hii alikuwa anajaribu ku rewind kile kitu ambacho alikisema that day amepokea mtoto wa binti yake kuwa the best na kupata division 1, na credit alizipeleka kwa baba yake. Sasa hapa ndipo aliposema kwamba part 2, hii ndio posti ya kwanza niliposti binti aliponitumia matokeo yake ya form 6. Haya ni wapi niliteki credit, where, how? Posti nzima nilikuwa mkweli mno, acheni ufala. Nililia ni alivyonitafuta maana nilikuwa nimekamisi mno, ila kumwangukia mtoto nimemnanilia mwenyewe is never, ni never ever. So baada ya kureconnect na mwanangu, that's when mtoto ananiambia yuko kwenye system ya foster care, ana mama mpya. Ndo huyo mama aliyempost, yani huyo ni mama mpya ambaye alimpata huko alivyojiingiza kwenye hiyo system kwamba hana pa kwenda, ikabidi ajiingize huko ili apate msaada. Ndo huyo mama ambaye amempost nilikuelezea mara ya kwanza. Mange akaendelea kusema, nikabaki mdomo wazi, namuuliza what happened, ndo mtoto ananiambia yaliyomkuta tokea ametua UK.
Nililia wiki nzima, ila mtoto aliniomba sana, mama usiseme kitu, kaa kimya, usigombane na shangazi wala baba, please acha, yameshapita. So I never said a word, ila leo nimesema because mnaongea upuuzi, mjue kutofautisha kati ya mama kufurahia mafanikio ya mtoto na mama kuchukua credit. Tena mimi niliandika kabisa nikasema nampa credit baba yake, ila ni vile sikuweza kumtaja huyo mama sababu ingeanza new story. Ndio maana nikampa baba yake, ila sikuthubutu kuchukua credit sababu ingekuwa nidanganya watu. Anyways, ukisoma nilichoandika hapo kwa mtoto alipitia mambo mengi, nilichokimaanisha ni hiko alichokiandika leo. Ningekuwa mama mbovu kwa hapa Marekani walivyo strict na watoto hawa kina Kenzo, ningekuwa nawaonea kwenye mitandao, ila mimi ndo niliyepewa primal custody ya watoto na mahakama. Wengine eti na wapenda tu hawa maharfkas. Tatizo wengine mmeanza kunifollow juzi, waliokuwa wananifollow wakati Boke anaishi Marekani wanajua huyo firstborn ndio alikuwa hakauki humu kwenye Insta yangu. Na la mwisho kabisa, hakuna siri hapa. Siku Boke karudi UK, nilitapika nyongo humo. Mimi na baba mtu tukachambana vya kutosha humu Insta. Tatizo wengi mmeanza kunifollow baada ya 2016 kipindi na mchamba Magu, akanifollow kabla ndo anajua story ya mwanangu vizuri. Akamalizia hivyo Mange Kimambi katika harakati za kuelezea historia yake yeye na binti yake wa kwanza. Wengi sana wamekuwa inspired kwa sababu Mange Kimambi amekuwa mkweli, lakini pia kuna wengine ambao wameshawahi kupitia kama hayo ambayo ameyapitia Mange. Unafahamu watoto wenye umri wa teenager namna ambavyo anakuwa na kiburi na vitu vingine kama hivyo, especially kama tayari alishaanza kuyapata malezi ya baba na kadhalika kwa muda mrefu. Kwa mama muda mwingine anamuona ni nothing, lakini mpaka kufikia hapa tuseme Mange na mtoto wake Cassandra sasa hivi wako sawa, sababu mtoto alimcheki mwenyewe mara tu baada ya kupitia wakati mgumu sana kwamba baba ameniacha kwa shangazi, shangazi amenifukuza, sina pa kwenda, baba amerudi Tanzania, mimi ameniacha huku London, naenda kwa nani? Kabidi mtoto ajiongeze tu aende kule ndo kukutana na mama mpya ambaye sasa amekuwa naye, amemtunza, amemlea mpaka kufikia sasa hivi ana miaka 19 na anaingia chuo. Na hayo yote yametokea mara tu baada ya mtoto kumpa credit sana huyu mama mwingine na sio Mange. Ndio mjadala ukaanzia hapo kwamba wewe mamako si Mange. Mange kila siku yupo mitandaoni huko, sio nini na nini, hakuweni hivyo. Watu wengi sana wanasema imagine how she took credit the other day, unaona? Yani kwamba yani Mange si mama mzuri. Yani kila muda tu anamuongelea Zari, anamsahau hata mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Kwa Mange leo amepata kueleza namna ambavyo situation nzima aliyopitia katika malezi ya yeye pamoja na mtoto wake huyu Cassandra. Mtazamo wako ni upi? Je, na wewe umeshawahi kupitia shida na mtoto wako wa kike akatokea mambo kama haya, ikafikia kipindi hauongei vizuri na mtoto wako na kadhalika? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.